Yahe, wauliza tuelekea wapi? Na sisi tunasema tuelekea kwenye visiwa vya Karafuu, yani Zanzibar, sehemu yenye historia kubwa, moja kati ya sehemu yenye kumbukumbu ulimwenguni. Mimi ni Suleiman Omari na hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili. Leo mimi ndo nahodha wako, nipo ndani ya Azam Marine, sehemu ya mbele kabisa kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo leo nakusogeza Zanzibar, mimi pamoja na washiriki wa Mkali wa Jiko Top 4. Karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Na mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili, Waswahili wanasema huyu ndo tuendaye naye, utwapo mguu wake na sisi tunatua mguu wetu pale pale safarini kuelekea Zanzibar. Niko na injinia ambaye anabeba safari yetu leo kwa washiriki wa Mkali wa Jiko msimu wa pili Top 4, na leo atatuambia leo miongoni mwa abiria waliopo kwenye meli hii ni washiriki wa Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Kwa jina naitwa Emmanuel Victor Mihambo, ni injinia mkuu wa Kilimanjaro 7. Kwa niaba ya kampuni Azam Marine and Kilimanjaro Fast Ferry, siku ya leo kwa kweli tumefarijika sana kupakia abiria wa shindano la Mkali wa Jiko Mahanjumati, na leo hii tunatokea Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Kwa kweli tumefarijika sana, kwa kweli ni kipindi kizuri ambacho kinahamasisha vijana wengi kushiriki na hatimaye kufikisha ndoto zao. Naamini wametoka safari ndefu sana, nasikia walikuwa watu wengi sana, vikundi vingi sana, Hatimaye imebaki vikundi vinne ambavyo leo hii wanaenda kushuhudia vitu vingine vingi upande wa Zanzibar. Na katika kampuni ya Azam Marine inabeba watu wengi, inabeba vikundi vingi, inabeba abiria wengi sana. Lakini leo hii tumebahatika siku ya pekee kupakia abiria wenye kikundi cha Mahanjumati, nasikia kipindi cha MkaliWaJiko. Na tumefarijika sana. Asanteni sana. Asubuhi njema.
Naitwa Fatma Ali Bushiri, ni mfanyakazi wa Azam Marine na hapa ni ofisi yetu ya abiria wa VIP and Royal Class. Kwanza tumefurahi kupata wageni siku ya leo ambayo ni tuseme ni wenzetu na tunawaona kila siku kwenye TV, lakini leo tumefurahi kukutana nao live, tuko nao hapa. Basi ni hivyo, tumefurahi kupata wageni wa design hiyo leo hapa. Karibuni sana.
Leo kwa mara nyingine tuna safari tunaenda Zanzibar. Kwa kama tulivyopata safari nyingine, tulienda kiwanda cha Azam, tukaona wanavyotengeneza juisi, tukaenda Oryx, tukaona vipi wanafanya. Kwa hiyo na leo tunaenda Zanzibar, kama tulivyojifunza mwanzo, tunategemea sasa hivi kujifunza na mengine. Kwa hiyo tunapata mambo mengi katika MkaliWaJiko. Tunajifunza mapishi na tunajifunza na vitu vingine. Kwa hiyo nategemea huko tunapoenda kuna mengi tunaenda kuyaona na kujifunza zaidi.
Hii ni boti ya kisasa na yenye spidi kuliko boti yoyote kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika nzima. Hii ndiyo Azam Marine. Huduma zake kuanzia mapokezi unapokuwa unasubiri muda wa kuondoka na hata ukiingia ndani ya boti ni za namna ya aina yake. Ucheshi na weledi ni wa hali ya juu kutoka kwa wahudumu wa Azam Marine. Boti hii yenye utulivu, comfortability ndani yake, ukiingia utashangaa na kufurahi huduma zao, mpangilio wake na namna tu vitu vilivyo ni vya hadhi ya kimataifa.
Tunatumia Azam Marine kuelekea Zanzibar for the tour, and the luxury ya Azam is very nice, and pia yani unajisikia vizuri, uko kama kwenye ndege but then baharini. So na services zao ni nzuri kwa kweli, tuna enjoy.
Kwanza najisikia excitement sana na nimefurahi. Kwa kweli imekuwa kama surprise kwa sababu tulikuwa hatuna idea yoyote kama hichi kitu kitatokea. So it's exciting, lakini pia tumedokezwa kwamba kutakuwa kuna challenge. Kwa hiyo pia kuna unajua ile hofu fulani kwamba nitakutana na kitu gani. But all in all it's exciting na najua itakuwa experience nzuri kama hizo zilizopita.
Kwanza tumechagua trip ya Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo kuna viungo mbalimbali, mahitaji mbalimbali ya mapishi, ya kimapishi zaidi. Kwa hiyo lengo kuu kuwaleta Zanzibar, kwanza ku refresh mind kutoka na ile tension ambayo walikuwa nayo throughout the competition, wa relax. Kama sasa hivi tumeshakuwa na top 4, kwa from here tunataka sasa kumtafuta ule mshindi wetu wa kwanza kabisa. Kwa the main aim ni wao kwanza ku relax, kuondoa tension, lakini pia kujifunza vitu mbalimbali kutoka Zanzibar.
Visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar vina historia ya uzalishaji wa karafuu na viungo vya chakula, na kwa sasa mashamba ya viungo Spice Farm ni moja ya sehemu inayoliingizia taifa hili pato la taifa. Watu hufika hapa sio tu kuja kutalii, lakini pia kujionea na kuonja viungo mbalimbali vilivyosheheni hapa visiwani.
ikiwemo marashi ya iliki, mdalasini, kokomanga, karafuu na mengine mengi kedekede. Na moja ya sifa muhimu ya kuwa mpishi hodari ni kufahamu aina mbalimbali za viungo vinavyotumika kwenye mapishi. Mkali wa Jiko msimu wa pili, tuko shambani, shamba la viungo, Spice Farm, kujionea, kujifunza na kupata ujuzi wa moja kwa moja kutoka kwa mtaalamu. Mwenyeji wetu hapa ni Juma Boss. Yeye huwapokea wageni wanaokuja kutembelea shamba hili la viungo na kuwajuza yote yanayohusu viungo na matumizi yake.
Kwa jina naitwa Juma. Tupo kwenye shamba la Zanzibar Village Icon. Shamba hili linahusiana mambo ya viungo pamoja na resa na sehemu ya cooking class tunayo pamoja na sehemu ya event. Nitaonyesha baadaye mbele tutapokwenda huko. Shamba hili lina ukubwa wa eka 10. Lina miti tofauti, miti 65. Kuna miti ya spice, kuna miti ya madawa, kuna miti ya perfume, kuna miti ya decoration pamoja na miti ya mingine mingine. Kwa hiyo tutaanza na tour yetu, lakini tour kwa sababu shamba ipo miti mchanganyiko, tutakwenda mti mmoja baada ya mwingine. Tutaanza miti ya spice, tutaonyesha miti ya madawa, tutaonyesha miti ya perfume mpaka tutapofikia mwisho. Baada ya kumaliza tour yetu, tutakuwa na special mgeni, mtu ambaye anahusiana na mambo ya kupanda mnazi. Kwa hiyo kuna minazi. Kabla tujapata uhuru, wale Waarabu walikuwa wanatumia kamba, ile kamba inafungwa kama 8 number, namba 8, alafu anaivaa kwenye mguu. Hii inamsaidia yule mtu ambaye anakwenda juu asipate kuteleza au asipate kuanguka chini. Kwa hiyo kwa sababu na yeye huyo mtu tunaye hapa, atawaonyesha jinsi ya kupanda mnazi na jinsi ya kuvuna zile madafu. Kisha tutatesti madafu pamoja na maji, tutarudi tutakuja kuangalia duka la spice lipo hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa in short kwamba ndani ya miti ya spice kuna mingine inakuwa ni miti ya spice, lakini ndani ya miti ya spice kwa sababu watu wengi wanaelewa kwamba spice ni viungo tu, ni kwa sababu ya kupikia. Lakini natolea mfano, kwa mfano mdalasini. Mdalasini una matumizi mengi zaidi. Sisi tunatumia kwamba kwa chai na pilau tu. Lakini mdalasini vile ni tiba. Kwa hiyo nitapokwenda kwenye mti itabidi kwamba niende deep kidogo ili nitoe more explanation. Sawa? Kwa hiyo nitaanza na mti huu ambao unaonekana hapa. Huu mti tunatumia sehemu zote za mti. Tunatumia magome, tunatumia majani, tunatumia mbegu, tunatumia mzizi, tunatumia ule mti wenyewe. Sisi hatutupi kitu hapa. Kwa hiyo nitaanza na majani, na mbegu. Haya maua ndio yanatengeneza mbegu. Mbegu tunatumia kupanda ili kupata mmea mwingine. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni majani. Majani tunatumia kutengenezea chai. Pia vile vile majani haya yanasindikwa kwenye kiwanda, unatengenezea mafuta ya mdalasini ambayo cinnamon oil ambayo inatumika kwa massage. Sawa? Sehemu ya tatu ni magome. Magome tunapara magome yale, tunaanika, tunasaga, tunapata unga mdalasini. Ule unga mdalasini tunatumia kupikia pilau, tunatumia kwenye chai, tunatumia vile vile kwenye mchanganyiko wa chicken masala, fish masala na tandoori masala kwenye vitu vya vyakula. Sawa? Pia vile vile kuna sehemu ya kati, mti wenyewe sasa. Ukishatoa lile gome, ile sehemu ya ndani, ile sehemu ya ndani inatumika kwa kama ni kuni nyumbani katika vijijini. Pia vile vile tunatumia ni dawa ya mbu, kwa sababu ile sehemu ya kati ina strong smell na harufu kali zaidi. Kwa hiyo unapochoma kwenye moto kwamba ndani ya nyumba yako unapata harufu nzuri, na almost tunaamini kwamba mbu anakuwa hapendi harufu nzuri. Kwa hiyo unapochoma ina maana mbu anafanya anatoka nje ya sehemu ambayo anaishi. Sawa? Sehemu ya nne ni hii ambayo mzizi wa mdalasini. Utapokwenda nchi za wenzetu wanatumia sana Vicks. Nafikiri Vicks mnaifahamu vizuri. Vicks unaweza kutumia kwa maji ya moto, ukatia na Vicks, ukakoroga, ukachukua blanket, ukajifukiza, ukajifunika ili kufungua pua. Sawa? Ni dawa ya flu. Lakini sisi hapa tunatumia herbal tree. Kwa hiyo hii hapa, huu mzizi huu tunatumia instead of Vicks. Kwa hiyo hii harufu yake sana inakuwa sasa na Vicks, na nitawapa mfano mdogo tupate ku smell harufu yake sasa na Vicks kabisa.
Wow.
Sasa ili njia ya kutengeneza dawa ya flu kupitia huu mzizi ambao unapatikana hapa, unakata vipande vidogo vidogo kama nilivyokata mimi hivyo, Unatia kwenye dishi, unachemsha. Ukishachemsha unachukua blanket, kama ni family ya watu 10, unachukua nguo iliyokuwa kubwa mnajifunika. Kwa hiyo ule mvuke ndo unafungua pua, unafungua kila kitu. Kwa hiyo ni dawa ya flu. Mzizi wa mdalasini. Sawa? Nitakwenda kwenye conclusion ya mdalasini. Mdalasini pia vile vile nimesema kwamba tunatumia kama ni chai na kupikia, si ndio? Ni viungo. Sasa tunakwenda kwenye tiba. Mdalasini tunatumia kwanza kupunguza sukari mwilini. Kwa wale wenye matatizo ya sukari, unaweza ukachukua mdalasini wa unga, sawa, ukachemsha. Usichanganye maziwa wala sukari, unachemsha tu kama chai ya kawaida tu. Hapo unakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Kwa muda wa wiki moja unakwenda kupima kwenye vipimo, kama ulikuwa na sukari ipo juu, sukari inaisha yote. Sawa? Njia ya pili, mdalasini tunatumia kutibu maradhi 26. Lakini kidogo turudi darasani, lazima utumie mathematics. Kama utachukua vijiko 5 vya unga mdalasini, vijiko vikubwa vile vya chakula, unaongeza na vijiko 10 mara mbili ya hivi, unatia asali, vijiko vya asali, unakoroga, uchemshi, unakunywa kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja jioni. Inakuwa inatibu maradhi 26 ikiwemo matatizo ya kichwa, matatizo ya kifua, matatizo ya tumbo na mengineyo. Kwa hiyo tuelewe hilo kwamba mdalasini sio kwamba ni kiungo tu, unaweza kutumia kama tiba. Na hii ni nzuri, na napenda kwa hasa nyinyi ambayo mnakaa, lazima muwe nao unga mdalasini na asali nyumbani. Yaani hiyo unaweza uwezi kununua dawa ya dukani kwa sababu mwenyewe tayari inatibu maradhi 26. Katika maradhi 26 inawezekana mawili unayo kwenye mwili wako. Sawa? Kwa hiyo huo ni mdalasini. Mdalasini kupanda mpaka kuvunwa inachukua miaka 6. Unapochukua mbegu kupanda mpaka kupata mti kama huo. Pia vile vile mdalasini unaishi kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 40. Utaendelea kuvuna. Nikisema hivyo kwa mfano nataka nitolee mfano mdogo huu mti unaona hapa. Huu sasa una miaka 8. Sawa? Kwa hiyo ili kuchukua miaka 40 kwenye muda wa kuvuna unakata mti mzima. Unakata mti wote chini pale. Utatoa magome, utatoa kila kitu, si ndio? Sasa nimesema sehemu zote za mti zinatumika. Itabakia ile bezi ya chini. Kwa hiyo utapokata pale, baada ya miezi 3 inatoka miti matawi mengine zaidi ya 8. Kwa hiyo ili upate kivuno kikubwa zaidi, kwa mfano una miti yako 10, ukikata yote uzidishe mara 10. Sika nimefahamika vizuri hapo? Sawa? Kwa hiyo una shamba lako labda ni heka moja, umepanda miti 100. Ukikata ina maana unapata miti 1000. Kwa ili uongeze kivuno kwa kila mwaka, lazima ukate yote. Sawa? Kwa hiyo unapokata ile bezi ya chini haikauki, inatoa miche mingine. Ukikata tena, kwa hiyo ina survive kwa muda wa miaka 40. Mti mmoja. Kuna mtu mwenye swali jamani?
Labda kwenye dawa tu hiyo ya mdalasini na asali, unadhani inaweza kukaa muda gani kusurvive kutumika?
Yes.
Kama tuseme ukitumia hicho kipimo na ukatumia mara mbili, unaweza ukatengeneza labda kwenye bunch kubwa, mfano kama ukitaka kuweka dukani au kuibrand.
Yani tuseme kwamba hii kwanza unapoanza kuiandaa unga wa mdalasini tayari unakuwa tayari ushakauka tayari. Na asali inakuwa ni asali yenyewe ambayo ile ya kutoka kwenye nyuki, si ndio? Inakuwa ipo safi, na hii asali inaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unapochanganya vitu viwili hivi, ina maana ikiwa labda unachukua miezi 3, ina maana kwamba baada ya mwezi mmoja unaweza kaichukua ile chupa yako ambayo umeandaa au kifaa chako unaiweka juani. Na kwa hiyo inadumu kwa muda mrefu zaidi. Lakini vile vile kwa njia nyingine unaweza kwa mfano unaunga paketi ya mdalasini, chupa ya asali. Unaangalia familia yangu ni watu 4, kama nitampa huyu kijiko kimoja, huyu kimoja, huyu kimoja asubuhi na jioni kimoja kimoja, basi unakoroga saizi ile ya siku 3, kila baada ya siku 3 unakoroga nyingine. Na vile vile inawezekana.
Sawa.
Sawa? Kwa sababu ile unatengeneza mwenyewe, hakutengenezei mtu, unatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ili kuiandaa zaidi, tengeneza kutokana na family uliyokuwa nayo. Familia yako ni watu 10. Unajaji kutokana na watu 10, unatengeneza ile asali ya watu 10. Lakini yenyewe inachukua mpaka kama unakoroga unaweka ndani tu, inachukua mpaka miezi 3 4.
Asante.
Okay, tuendelee mti mwingine. Kama nilivyosema jamani, tuna miti 68. Kwa hiyo itabidi niende speed kidogo ili niwaoneshe japo baadhi ya miti.
Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Huu ni mkripa au kwa lugha nyepesi wanasema ni vine au ni parasite. Kwa hiyo huu unakuwa kutegemea mti mwingine. Vanilla jamani ni kamba, sio mti, ni kamba hii ambayo unaona kama ya kiazi. Sawa? Na hizi ndio vanilla zenyewe, vanilla stick ndio hizi. Ambao ukienda kwenye supermarket unakuta ni black color. Sawa? Lakini hii ni changa, bado haijafanywa process ya kuwa mature. Sawa? Yenyewe ambayo ipo tayari kutumika ni hii ambayo inaonekana hapa. Hii hapa. Sogea kidogo hapa. Mwenye uwezo na kutouch kama hivi afu ukasmell. Yes. Tosha. Mwingine touch. Yes. Kwa hiyo vanilla ni flavoring ambayo inatumika kwenye keki, kwenye ice cream na vitu vingine. Pia vile vile vanilla kupandwa ambao kuvunwa inachukua mwaka mmoja na nusu. Lakini hii unapanda kama kiazi, unakata kipande kidogo cha kamba, una stick undergrounding. Lakini kwanza kabla ya kupanda unatakiwa upande mti mwingine ambao supporting tree. Lakini ni mti aina yoyote. Inaweza kuwa ni mchungwa, inaweza kuwa ni mstafeli, inaweza kuwa ni mlimao, inaweza kuwa ni, lakini ni mti ambayo ngozi yake ina maji, kwa sababu hii inapata chakula kupitia kwenye huu mti wenyewe. Kwa hiyo usije ukapanda mti ambao mkavu. Kisha inapata chakula kupitia kwenye udongo moja kwa moja. Pia vile vile inapopanda kwenye mti mkubwa kama huu inaweza kafikia kule juu. Lakini huku bezi ya chini itakuwa imekauka kama hii ambayo unaiona hapa. Sawa? Sasa huu ni mti wa ajabu, inapokuwa kwamba chakula hakipatikani chini na huo mti umebakia juu tu, kwa sababu ukikauka huku huko mbele una survive kama kawaida. Kwa hiyo utashusha mzizi kutoka juu kufuata chakula chini, kama hapa mbona unaona hapa. Kipande hiki chote imekufa ile kule juu, lakini inashusha sasa hii. Hii inashusha inakuja kukamata chini, inachukua chakula inapeleka juu moja kwa moja. Hii mizizi ambayo unaona hii. Kwa hiyo unaweza kukuta shina limeanzia hapa kwenda juu, huku hakuna kitu. Lakini kwa sababu inataka chakula kufuata chini, lazima ishushe mzizi kama huu ambao unauona. Yenyewe ipo juu, ndio hii ambayo inaonekana hapa. Hii.
Huu ndio mmea wenyewe upo juu, lakini chini hakuna shina, kwa hiyo inashusha mzizi kuja moja kwa moja chini kupata chakula. Sawa? Sasa vanila, jamani, hii ni kamba moja ambayo inaonekana hapa. Sawa? Vanila mara nyingi hili ni jani ambalo halitumiki, inaota kikonyo hapa ambayo wataalamu wanasema ni bugs. Kwa hiyo hiki kikonyo ambacho kinatoka hapa kinatoa maua ya 24. Wataalamu wanasema kwamba vanila ina sehemu mbili, na sehemu ya kike na ya kiume. Na ni long process kuihudumia hii, kwa sababu kama huna experience nazo huwezi kupata mavuno. Kwa hiyo inapofika asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, lile ua linakuwa linajifunga, linajifunga, linaanguka chini. Kwa hiyo uje asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 ufanye self pollination, to pollinate. Kwa hiyo kama hujakuja kupandishia baina kugusisha sehemu ya kike na ya kiume, huna zao hapo, huna mavuno ina maana. Sawa? Na maanisha kwamba lile ua linafungua kama hivi. Kwa hiyo unakuja asubuhi unashika hii sehemu ya kiume na hii ni sehemu ya kike. Hii sehemu ya nje ya lile ua linakuwa kama lina unga unga fulani, kama poleni fulani. Sawa? Kwa hiyo hii unagusisha hivi. Ukigusisha hivi lile ua linafunga, likishafunga linakuwa halidondoki, ndio linatoa hii tunda. Kwa hiyo ni long process. Kwa hiyo kama utapanda hii kwa mfano robo heka au nusu heka, alafu ukasubiria nyumbani ili upate product, huwezi kupata product yote. Yatakuwa yanafunguka maua kwa sababu hujagusisha, yanadondoka. Yanafunguka, ndio hutapata chochote. Sawa eh? Pia vile vile vanilla tunatumia kwenye, tumesema kwenye ice cream, kwenye keki vile vile. Pia vile vile vanilla ni zao ambalo la pili duniani ambalo linauzwa bei ghali zaidi. Sasa ukianika juani, ina maana ni kijiti kikavu ambayo inaweza kuvunjika kama hivi. Si ndio? Kwa hiyo itakuwa harufu hamna, hata taste yenyewe itakuwa haipo. Kwa hiyo watu wengi wanafeli, wanataka kulima vanilla lakini wanashindwa. Kisha vile vile vanilla huwezi kupanda kwenye open space. Lazima iwe na shadow kama hii. Sehemu ambayo ina miti mingi pana kivuli.
Wakati wa kuvuna, ina maana hiyo yote lazima ipande iwe weusi ndio unatoa ama?
Okay. Yaani nasema vipi hizi, ili kujua kwamba hii ishakuwa pevu, inakuwa na rangi kidogo kama ya njano njano hii. Yaani hii inaonyesha kwamba ni machua. Sawa? Kwa mfano ukiikuta ni green kabisa kama hii, ina maana hii ni bado.
Na hiyo nyeusi?
Hii nyeusi kwa sababu imeshawiva na haijavunwa, tumeweka kwa display, ndio inaanza kukauka wenyewe hapa hapa tena. Na kwa sababu inasaidia kutokana na hii kiza kidogo ndio imekuwa hivi. Lakini kama utaichukua hii utaweka juani kabisa pale, ina maana hii rangi ya black inakuwa huipati tena. Inakuwa rangi ya kijani kikavu.
Lengo kuu la kuwapeleka kwenye mashamba ya spice ni kujifunza viungo vya aina tofauti, herbs mbalimbali, na sehemu hii ni sehemu naweza kusema ni ya muhimu sana katika mapishi. Ukijua viungo jinsi vinavyokuwa vinalimwa, vinavyohifadhiwa na matumizi yake straight kutoka shamba, ni kwamba utakuwa tumeongezea elimu, lakini pia value kwa kile ambacho tutategemea sasa kukiona kutoka kwao baada ya hii trip ya kwenda mashambani na kujifunza. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza tulitaka kupata elimu kuhusiana na viungo mbalimbali, lakini pia from there sasa tuone kitu gani ambacho watatuletea cha mabadiliko baada ya hii trip.
Jamani, hii ndio kungumanga yenyewe.
Wow.
Nafikiria naweza nikaelezea kifupi tu. Kungumanga kama kungumanga inafahamika. Kungumanga inatumika kwenye uji. Unachukua hii, ikishakuwa tayari unasaga. Lakini kwanza ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hii. Hiki jamani ni kilevi. Hiki cha mwanzo ni kilevi kabisa. Hii ni kilevi ambacho kinatumika kwenye kutengeneza pombe za kienyeji. Unapochukua hii ukachukua sijui kwa mfano amira na vitu vingine, maozo maozo yale, alafu yana
Tengeneza bia.
sawa eh? Sehemu ya pili ni hii ambayo hii mara nyingi bado ndio haijapata rangi. Hii inakuwa nyekundu kabisa kama haya maua inakuwa nyekundu kabisa. Kwa hiyo hii inaitwa ni mesi, ambayo hii inatumika matumizi yake sawa sawa na tangawizi. Unapotia kwenye nyama, nyama inakuwa laini kuiva. Matumizi ya tangawizi na hii yana tofauti. Hii sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni hii ambayo kifuu hiki kama nazi. Unaona? Sasa hiki ukikivunja hiki ndani ndio kuna nuts yenyewe. Unasaga ile, unapata ule unga, unachanganya na kwenye uji, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni.
Nutmeg ikitumika kwenye vyakula vya aina nyingine ambavyo sio uji, bado ina effect hiyo hiyo? Natumia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Waafrika wengi si hatuchemshi hizi. Sawa?
Unatumia kila kwenye aina ya kinywaji
Unaweka unga.
unatia bila kupika shoti, kwa sababu muda wa kuenda kupika uji utaingia utakuwa huna.
Natural.
Kwa hiyo sehemu yote ya kinywaji unatia huu unga wake. Kwa mfano kwenye maji, kwenye uji, kwenye soda, kwenye koka unatia kidogo, lakini kwa sababu ina uchungu uchungu fulani, na ndio maana wengi wanapenda kupika kwenye uji moja kwa moja. Jamani, tuna zao lingine hapa jamani, hii ni hiliki. Kwa lugha ya wenzetu inaitwa cardamom. Sawa? Iliki unapokwenda kwenye supermarket mara nyingi iliki ipo aina mbili. Sawa? Kwenye supermarket kuna iliki ambayo ikishakaushwa inakuwa rangi ya brown color. Na kuna iliki ambayo rangi ya green color. Sawa? Sasa tuelewe kwamba hiliki zipo aina mbili, lakini unapokwenda kusomea sana mambo ya miti wanasema ile rangi ya brown color ni kutoka Afrika.
Kutoka?
Kutoka?
Kutoka Afrika. Sawa? Na ile ambayo inaonekana kwamba rangi ya green ile ni kutoka India, na ndio maana inaitwa Indian cardamom. Ile green, very expensive. Sawa? Na si kwa sababu inauzwa bei ghali, kwa sababu ipo tofauti na hii. Kitesti hii ina testi nzuri zaidi. Pia vile vile hii ina tunasema sisi ina matumizi kwa sehemu nyingi wanatumia hii rangi ya brown color. Ile inauzwa bei ghali kwa sababu kivuno chake ni kidogo zaidi. Mavuno. Yaani unapovuna unapata tuseme mti kama huu. Kwanza hiliki ya India inatoa rangi ya green kama hii, si ndio? Ukishavuna hii rangi ya green ukianika juani inabakia rangi ya green ile ile. Sawa? Lakini maua kama haya pamoja na mbegu zake inakuwa inaota juu. Yaani ni miti miwili tofauti. Kwa hiyo kwa sababu inazaa kidogo na bei imekuwa juu zaidi. Hii shina moja kama hili hapa sasa hivi ndio hatuhudumii. Unatakiwa ujaze mbolea hapa liwe kama tuta duara zuri. Kwa hiyo huu mti huu una mizizi ya aina mbili. Una mzizi wa mwanzo ambayo ni huu ambao unaonekana hapa. Hata rangi unaona tofauti kidogo. Unaona hii? Hii hapa. Hii inakwenda deep kusimamisha huu mti usianguke. Mzizi wa kwanza. Mzizi wa pili unaota kama kikonyo, kibax kinaota hapa pembeni hapa, ambao kinatambaa hivi. Kwa hiyo kitambaa hivi ina maana inatengeneza koko nyingi, mbegu nyingi. Kwa hiyo hata uzazi wake kwa mfano shina moja hapa unaweza kupata kilo 1 mpaka kilo 1.5. Lakini ile ya India ina maana utapata uvune hapa mpaka ufike kule unapata kilo 3 4. Kuna njia nyingine ya kupanda huu muhiliki, tunatumia kama unavyopanda mgomba au mdizi. Unatumika mti wenyewe. Unachukua kisu kama hichi, unatoa huu, unakwenda kupanda sehemu nyingine. Au mtoto wa hiliki kama huu, ukikata hapa, umeona? Hapa, kata hapa. Unautoa huu unakwenda kupanda sehemu nyingine. Sawa? Kwa hiyo inachukua mwaka mmoja. Kama utachukua mbegu ndio itachukua muda mrefu kwa sababu ianze kwenye nasari mpaka ipatikane zao. Si ndio? Kwa hiyo ina njia mbili. Unatumia mbegu yenyewe na unatumia mti wenyewe, itself plant. Kabla ya kupata uhuru wa Zanzibar, wazee wetu walikuwa na hasa watoto wao kwamba wasitumie kilevi cha aina yoyote. Usitumie sigara, usitumie pombe kutokana na haiba ya Waislamu, si ndio? Sasa vijana wengi wanapenda starehe, wanapenda ulevi, wanapenda sigara, wanapenda kila kitu, si ndio? Sasa ili kufanya kwamba mzee asielewe kwamba we ni mlevi au ni mnywaji au ni mvutaji, lazima utumie iliki. Inamaanisha hivi, kwa mimi nimetumia sigara, nimevuta sigara, kuna harufu itabakia ndani ya mwili wangu, si ndio? Sasa naporudi nyumbani nakuwa na pakiti na nakuwa na mbegu zangu za iliki mfukoni. Kwa hiyo nikifika nyumbani nachukua hizi natia mdomoni natafuna. Inaitwa cheating spices. Yaani kumcheat your parents. Sawa? Kwamba asijue kwamba wewe ni mlevi. Unatumia hii kwa sababu hii ina harufu nzuri unapotafuna, hii harufu ya pombe, harufu ya bia inahama. Si kama nimefahamika vizuri? Kwa hiyo hiliki inatumika kwenye inaitwa ni cheating spices. Jamani, hii ni pilipili manga, inaanza rangi ya green kama hiyo ambayo inaonekana, baadaye inakuwa red ambayo hii ni machua. Unachukua hii unaanika juani unapata black color, black pepper. Hii ngozi ya nje ukishaitoa sehemu ya ndani ndio inakuwa ni white pepper. Kwa hiyo white pepper lazima utoe ngozi. Sawa? Lakini ni zao moja na mti ule ule. Sawa? Kwa hiyo green pepper, red pepper, black pepper, white pepper, it is the same plant, the same seed, different stages. Si nimefahamika vizuri hapo? Sawa? Kwa hiyo pilipili manga inasaidia vile vile kwa sababu nafikiria na jamii natumia pilipili manga kwenye kupikia pilau na vitu vingine, si ndio? Lakini hamjui faida ya pilipili manga ndani ya mwili ya binadamu. Si ndio?
Ndio.
Natolea mfano kwa wenzetu wa Zanzibar. Sawa?
Zanzibari au sehemu zote zenye nchi za Kiislamu, si ndio? Muda ambao unapofikia Ramadhani, sawa? Vyakula vyao vyote unapopika kama ni futari, ni nini, ni vitu vingine vyote, lakini lazima uwepo uji ambao umechanganywa na pilipili manga ya unga. Sawa? Wazee walisoma sayansi zamani. Jamaa wanajua kwamba hii inasaidia mwili wa binadamu ili kupata simple digestion system. Kwa hiyo inatumika hii kwa sababu unapotumia hii ukatia kwenye uji ukanywa, alafu ukaendelea na chakula kingine, kinakufanya wewe kwamba ule myayusho wa chakula uwe rahisi. Kwa hiyo inasaidia kwenye mwili, kwenye uyayushaji wa nini? Wa chakula. Alafu vile vile hata choo kinakuwa laini. Si ndio? Kwa hiyo ukitoka na huko umefunga kuanzia asubuhi mpaka saa 10, baadaye umechukua sembe lako unakwenda vidonda vya tumbo kila kitu.
Tumetoka katika shamba la viungo na yani viungo ambavyo kila siku tunavitumia, tunatumia katika mapishi yetu, tunatumia katika vitu mbalimbali vya nyumbani kuhusu vyakula, vinywaji, chai hivi na hivyo.
Nimejifunza vitu vingi kwa on how spices zinavunwa, zinapandwa, zinalimwa na muda wake wa kumea ama wa kugrow.
Tumejifunza vitu vingi kuhusu spices, jinsi zinavyolimwa, spices gani zinapatikana hapa Tanzania na uandaaji mpaka zinavyofika sokoni. So it was a great experience.
Jinsi ya upandaji, uvunaji, challenge wanazopitia. Kuna vitu, matunda mengine nilikuwa sijui, kuna miti mingine nilikuwa sijui kama ina exist au kama ni dawa.
Nikiwa kama mpishi, kujua faida za spices apart from kutumia kwenye mapishi, yani ni kitu kizuri kwangu kwa kuwa nitakuwa naelewa kwamba nikitumia kitu fulani kina kazi zaidi kuliko tunavyodhani, na spices zingine zilikuwa zinatumika kama dawa.
Imenipa furaha tu kujua zinavyokuwa na mpaka zinatumia muda gani na zikiwepo shambani harufu halisi. Kwa hiyo it was just a very good experience.
Viungo ni vitu ambavyo kila siku tunavitumia katika vyakula vyetu. Kwa hiyo ni nzuri unapojua namna wanavyovitengeneza, na kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tunavitumia. Kwa hiyo ni hivyo tunaona vipi vinatokea.
Nikiwa kama mpishi, kujua spices kutokea kwa wanavyopanda mpaka kuvuna imenisaidia. Maybe inaweza pia ikanisaidia, ikani inspire na mimi siku nikiamua kupanda ili niwe navyo vitu karibu. And pia inanisaidia kujua tu sio kama nakitumia kile kitu just for flavor, lakini kinaniongezea kitu gani mwilini.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani.
Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Ni jioni tulivu, jua likiwa linachwea kwa mbali, wavuvi wakisota nyavu zao kuashiria machweo. Lakini hapa ndo kwanza kumekucha. Forodhani ni bustani ambayo inapatikana katika kisiwa cha Unguja, maeneo ya Mji Mkongwe, ambapo watu husafiri makumi ya kilomita kutoka mataifa mbalimbali hufika kutokana na mandhari nzuri ya eneo hili. Uzuri wa mandhari hii huzungukwa na bandari kuu ya Zanzibar pamoja na vivutio mbalimbali vya watalii kama vile Beit El Ajaib, ngome kongwe, jumba la kulelea watoto pamoja na makumbusho ya kasri, hali ambayo inapelekea mamia ya watu kuizuru kwa nyakati tofauti. Shughuli ambazo zinafanyika hapa ni pamoja na kupumzika, kustarehe, matembezi pamoja na uuzaji wa biashara mbalimbali za vyakula na vinywaji baridi vyenye asili ya Kizanzibari, vyenye kusisimua ni miongoni mwa vivutio vinavyopatikana katika eneo hili. Licha ya kuwa na maeneo ya kupumzika, pia Forodhani ina sehemu tofauti zikiwemo sehemu za kucheza watoto, lakini pia kuogelea baharini.
Tumeamua kuwapeleka Forodhani. Kwanza ni sehemu ambayo kuna different cultured food, vyakula vya makabila tofauti. Kuna seafood mbalimbali, vyakula vya aina mbalimbali, viungo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo lengo kuu kuwapeleka kwanza kutembelea sehemu ya Forodhani ni kujaribu kutesti vyakula tofauti, na baada ya hapo lakini pia wapate nafasi pia ya kuenjoy, kwa sababu Mkali wa Jiko is not only about to compete and to cook, but pia kufurahia, kujifunza, lakini pia kuonja vitu ambavyo mwisho wa siku na wenyewe watapata idea kwa kile ambacho wamekionja kutoka pale, wanaweza kubuni la kitu chengine pia na kuleta katika mashindano haya ya Mkali wa Jiko.
Forodhani ni pahala pa uzuri kwa ajili ya biashara. Biashara kubwa hapa ni ya vyakula vya aina mbalimbali vyenye mvuto wa kipekee kama vile Zanzibar pizza, chips kuku, urojo wa Kizanzibari na vingine ni mashelisheli ya kukaanga, mihogo, bila kusahau vyakula vya baharini seafoods kama vile chaza, kaa, pweza na samaki wa aina mbalimbali walioungwa kwa viungo maridhawa. Mbwembwe, vionjo, tambo na mengine mengi yenye kusuuza nafsi na kuwapa burudani wanaofika hapa ni moja ya sifa inayoipa hadhi bustani hii ya Forodhani. Washiriki wa Mkali wa Jiko Nne Bora wako hapa kujionea na kujifunza aina mbalimbali za vyakula vya tamaduni tofauti, lakini pia kuburudika na kuweka akili zao sawa kabla hawajaingia tena jikoni kuchuana kumpata mkali wa jiko.
Forodhani ni sehemu ambayo ni maarufu sana hapa Zanzibar. Yaani mtu yote akija Zanzibar lazima afike Forodhani pale, uende ukapate mahanjumati yao na matamtamu.
Ni sehemu ambayo na enjoy kwenda nikiwa Zanzibar, na kupata opportunity kwenda tena kufika pale ilikuwa very fascinating to me always. Okay.
So Forodhani is great kwa sababu it's a unique place. Unaona watu wa different colors wanaongea lugha tofauti na Wazanzibari wenyewe wakiwepo. Kuna activities pia tofauti tofauti.
Kuwepo Forodhani kumenipa experience tofauti.
Ile kukutana kwa watu ambao kila mmoja ametoka sehemu yake, mmeonana sehemu moja, inakuwa ni vizuri, mnajuana.
Chakula kinavyotengenezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na haichukui muda, haikeri, haichoshi.
And then kuna diving, kuna watu wanafanya photography. Kwa hiyo yani activities ni nyingi na vitu vingi vinaendelea wakati mmoja. Kwa hiyo it's nice, it's relaxing, inakusaidia kuondoa mawazo na kurefresh.
Nimeshazoea kwa Dar, zipo sehemu chache za hivyo ambazo mnaweza mkakutana na vyakula vya namna hiyo, lakini ni vichache na watu ni wachache.
Tumeonja shawarma, tumekula kuna Zanzibar pizza na tumekunywa na chai ya mchaichai. Kwa hiyo imekuwa kitu kizuri.
Mtazamaji kutoka Forodhani Zanzibar, hii ni MkaliWaJiko msimu wa pili. Nafungasha vyangu virago mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Suleiman Omari. Nakushukuru wewe mtazamaji, lakini bila kuwasahau waliotufikisha hapa. Nawazungumzia Azam Marine. Hii ni MkaliWaJiko. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.